Nilikuwa pale Kibaha, kanisa moja linaitwa Visiga. Kuna mama mmoja, yani yeye kazi yake ilikuwa kupamba kanisa tu. Anahakikisha maua mazuri, yamekaa vizuri. Unajua shetani na yeye yuko kazini. Watu wengine walipoona hivyo, yani yeye kila akichaguliwa bustani ni nani? Wamchague wasimchague. Alafu anasema yeye alikuwa hajaolewa wakati wanasema hata hivyo nafanya kazi kwa mume wangu, mume wangu ni Yesu. Kwa hiyo namfanyia kazi mume wangu. Kwa hiyo ameyatoa maisha yake kwa ajili ya hilo. Anapamba, anasafisha mle ndani, anafagia. Yani kabla mashemasi hawajaja kufanya, yeye kashafanya. Watu wakaingiwa wivu. Unajua mimi ninaona ni wivu. Wakasema kila mwaka ni fulani tu. Yeye ni nani? Yeye mwaka huu achaguliwe mwingine. Wakachagua mwingine. Si roho zenu ziko hivyo wengine. Wakachagua nani? Aliumia yule mama. Mwanzo akatamani kuhama kanisa, akafanya kwingine maana wamekataa huduma yake. Tunaelewana? Baadaye Roho akamwambia ni hapa, akarudi. Lakini akaamua kutulia kwanza aone. Yule aliyechaguliwa, ndipo kanisa walipokuja kugundua kwamba kumbe kuna watu wanatumia karama ambazo Mungu amewapa. Bajeti tu ya kwanza aliyopitishiwa ikaisha, hata mwezi wa tatu haujafika. Nasema tunataka kununua maua, sijui nimeweka vibarua, nimeweka vijana wa kumwagilia maua, sijui nini, mimi na shughuli nyingi, siwezi kukaa kumwagilia maua. Bajeti ya mwaka imeisha mwezi wa ngapi? Baraza walipokaa wakasema, ehe, si mlisema achaguliwe mwingine, ndio huyu mmechagua. Tunafanyaje? Na mchungaji akasema anaendelea mpaka mnyoke. Mwezi wa sita wamenyosha mikono hivi. Maua yote yaliyokuwa yamepandwa yamekufa. Kanisa alifagiliwe tena. Na akiulizwa kuhusu kanisa, kufagia kanisa, anasema kuna mashemasi, shemasi mkuu, wapange zamu. Ndio mlichotaka. Ni lazima tutambue karama za nani? Za watu ambao Roho kawapa. Ikalazimika wamrudishe yule mama. Ndio kanisa likagundua kwamba kumbe yule mama anatumia gharama zake mfukoni kulitengeneza kanisa na hajawahi kulisumbua kwa kuomba bajeti kubwa. Anayopewa wakati mwingine na baki ni kwa sababu anaipenda ile huduma, anaifanya kwa moyo wa upendo. Kwa hiyo anafanya vingine bila kuhesabu gharama. Tukiondoa wivu usiokuwa na maana, tukabakiza kukubaliana na kile Roho alichoamua, mwili wa Kristo utajengwa. Maana kila mtu atafanya kazi kwa bidii kulingana na Roho alivyomwelekeza. Kwa hiyo tutiane moyo, tutiane nguvu, tuelekezane, tusaidiane pale yanapotokea mapungufu na sio kusema. Na kwa bahati mbaya tunachagua sana kazi za kufanya, na wakati huo huo tulizochagua hatuna uwezo nazo. Tukubali kile Roho alichotupatia, na wala aliowapatia ile tunayoiona ni bora, tuwatie moyo kwamba wanafanya vyema, maana aliyewachagua ni nani? Ni Roho.